Bwana, nipo Kigamboni hapa. Bwana, Kigamboni tuna nyumba hapa nzuri sana. Hii nyumba imejengwa katika mfumo wa underground. Ipo katika mitaa mizuri. Halafu nzuri ni mitaa ambayo inajengwa na inajengwa nyumba nzuri sana. Yaani ni mitaa ambayo inakuja kwa spidi sana. Iko vizuri mno, ni sehemu safi kabisa, garden nzuri kabisa, sehemu tulivu, miti miti ya kutosha, sehemu iko safi kabisa. Hii nyumba bwana inauzwa milioni 250, mazungumzo. Sawa? Hii nyumba ina vyumba jumla vitano, juu viko vitatu, chini kuna vyumba viwili ambayo kwenye basement, sawa. Tutatembea kwanza nje tuone mazingira nje kabla ya kujengia ndani. Naona watu wanajenga vizuri, mitaa ni mizuri, mitaa iko safi kabisa, sehemu ni nzuri. Alafu pia kuna kota ambayo iko hapa nje. Hii kota ina vyumba viwili, sawa, ina vyumba viwili huko juu, lakini chini kuna vyoo na pia kuna store, kuna kila kitu. Mazingira ni mazuri na pia kuna vyoo vya nje safi kabisa kama unavyoona. Nyumba ina garden nzuri na sehemu nzuri kabisa, sehemu safi kabisa. Ngoja tuingie ndani tucheki. Milioni 250, mazungumzo yapo, mazungumzo yapo, narudia mazungumzo yapo. Usiogope bei kwamba bwana umetaja 250, mazungumzo yapo na nyumba ina full document, kiwanja chake na square mita 1000. Safi kabisa. Huu ni Kigamboni Kibada. Sawa, Kigamboni Kibada, sehemu safi kabisa. Nyumba iko vizuri, sebule, dining, sehemu ya kula chakula na nini na kila kitu. Au si bwana, makabati, jiko hii hapa safi kabisa na makabati mazuri kabisa. Ni nyumba ambayo ya kuweka hela kidogo kwa ajili ya kupiga piga rangi nini vitu vidogo vidogo, au si bwana, kwa sababu kuna mtu alikuwa anaishi, hii ni store yake. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ya kuweka hela, sawa bwana. Ukinunua nyumba kuna hela kidogo ya kuweka kwa ajili ya kufanya fanya marekebisho madogo madogo, au si bwana? Safi kabisa. Corridor hii hapa, au si bwana? Nyumba ni nzuri kabisa kama nilivyosema, safi. Kila chumba kina makabati. Unaona makabati haya? Makabati yapo kila chumba vizuri kabisa. Makabati ya kutosha, safi kabisa. Kila chumba kina makabati, kila chumba kina makabati kama unavyoona. Kila chumba tunaingia na hakuna chumba ambacho sijaingia. Umeona hiki chumba kingine cha pili kina makabati safi kabisa, au si bwana? Kuna makabati mengine ya chooni, huku ni chooni, au si bwana? Huku ni chooni, ni hii sehemu ambayo ya kuogea, kufanyaje, kila kitu kiko safi, bomba kabisa. Nyumba ni nzuri kwa kweli, nyumba ni nzuri. Kama nilivyosema, huku juu ina vyumba vitatu, vyumba vyote vina makabati, vina kila kitu. Sawa bwana. Huku ni basement ya chini, huku tuko chini kabisa kwenye basement. Hii ni sebule kubwa kabisa, sebule ya chini kabisa kwenye basement. Hii ni ngazi ambayo unapanda hapo unaenda kule juu kabisa. Kwa hiyo unaweza huko kwenye basement unapanda unaenda juu, na pia juu kule unaweza ukashuka chini kwenye basement. Nyumba imejengwa vizuri, imepangiliwa vizuri sana. Kwa hiyo ukiwa juu kule unaweza kashuka basement ya chini kwenye sebule ya chini, na ukiwa chini unaweza kapanda juu kabisa, au si bwana? Kama ulivyosema chini kuna vyumba viwili, nafikiri nimevionyesha hapa, safi kabisa. Ina choo, vyoo vyake vizuri kabisa, safi. Nyumba ni nzuri sana. Milioni 250, mazungumzo. Ipo Kigamboni Kibada. Sawa bwana, Kigamboni Kibada. Nipigie simu njoo tukague tumalize biashara. Dai Ramos, karibuni sana sana. Nyumba iko vizuri, iko bie kabisa na full document, kiwanja chake na square mita 1000. Karibuni sana.